Good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, once again ladies and gentlemen, tunakutana tena on air kutokea hapa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ. Usisahau kunifollow pale kwenye kurasa zangu za social network. Lakini pia moja ya story kubwa ambayo mimi binafsi na kusogeza wena kutokea hapa BongoMedia1 is about aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Ala za Law before pale Clouds Media Group maarufu kama Diva the Boss. Bana, Diva the Boss bana, ye binafsi baada ya kuisikiliza ngoma ya In Love ya mtu mzima Otile Brown all the way kutokea huko 254 nchini Kenya, alomshirikisha mtu mzima Alikiba kutokea kwenye ardhi ya plus 255 nikimaanisha nchini Tanzania, akiponda na kuweka wazi kwamba kwake binafsi anadai ya kwamba ni ngoma mbovu sana. Lakini stori nyingine ni kuhusiana na msanii BARAKA DA PRINCE ambaye binafsi ameweka wazi ya kwamba yeye kwa mwaka jana 2020 ngoma zote ambazo zilitoka kwa asilimia 85 zilikuwa ni ngoma ambazo ni za makelele, lakini asilimia 15 ndo zilikuwa ngoma ambazo ni mziki mzuri. Sasa yeye binafsi akaweka wazi ya kwamba anawataka wasanii wenzake wajitathmini tena kuhusiana na muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, kwa sababu ngoma ambazo ziliachiwa mwaka jana kwa asilimia 85, ye baada ya kuzisikiliza alikuta ni ngoma ambazo humo ndani hazina mashairi makali, hazina meseji, lakini pia ni ngoma za makelele na watu kuhisia kwamba ni dongo ambalo mtu mzima BARAKA DA PRINCE kama amedulusha pale kwenye rebo ya WCB Wasafi. Lakini hizo asilimia 15 ni ngoma ambazo za wale wasanii ambao walitoa mziki mzuri, lakini pia pure Bongo Flavor. Lakini pia tukirudi kwa mwanadada Diva the Boss, unafahamu ya kwamba mnamo Januari 12 bana 2020 bana kolabo ya mtu mzima Otile Brown featuring Alikiba ilitoka official na ngoma yao inafahamika kama In Love. Ni moja ya chupa ambalo linapatikana pale kwenye YouTube channel ya mtu mzima Otile Brown, lakini pia ni ngoma ambayo tayari mpaka this time ishafikisha watazamaji zaidi ya 700,000 ikiwa inakaribia kufikisha siku mbili, lakini pia kibongobongo ikiwa namba 6 on trending, huenda itapanda hata kufika nafasi za juu kidogo, ukizingatia watu bado wanaitazama ngoma hiyo, lakini pia ngoma ni mpya, au sio? Sasa baada ya ngoma hiyo kuweza kutoka hiyo mnamo Januari 12 bana, mwanadada Diva the Boss ni miongoni mwa washikaji ambao walifanikiwa kuisikiliza ngoma hiyo kwa umakini sana, kwa mujibu wa maelezo ambayo Diva the Boss ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anaweka wazi kwamba yeye binafsi ameisikiliza ile ngoma mara tatu, na baada ya kusikiliza ile ngoma mara tatu kwa mtazamo wake akaweka wazi ya kwamba ye binafsi anasema ya kwamba ngoma ile ni ngoma mbovu sana, lakini pia binafsi hajaielewa lakini pia akasifia vitu vingine kwamba video ni kali, melody ni kali, Alikiba ameimba kwa kiwango kikali, lakini pia yeye akisikiliza ngoma anasema ni ngoma mbovu sana. Sasa baada ya Diva the Boss kuiponda ngoma ya In Love ya mtu mzima Otile Brown featuring Alikiba, sasa watu wakahisia kwamba au Diva anaiponda ngoma hiyo akiwa na mpango wa kutimkia pale Wasafi Media, au sio? Lakini Diva the Boss kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka wazi ya kwamba ye binafsi watu wasifikirie ya kwamba anaiponda ngoma hiyo kwa sababu huenda labda wanahisi ataenda kujiunga na familia ya Wasafi Media aende kuwa mtangazaji.
Pale, lakini yeye binafsi anaweka wazi ule ndo mtazamo wake yeye baada ya kuisikiliza ngoma hiyo ya In Love ya mtu mzima Otile Brown featuring Alikiba. So final, Diva the Boss yeye binafsi hajaikubali ngoma hiyo, na baada ya Diva the Boss kuiponda bana, imezua taharuki kubwa kwa mashabiki wa mtu mzima Alikiba bana, mashabiki kama wale kuna 7 Kiba, Kiba Forever, bana, ni watu ambao mpaka this time ninavyokusanua, Diva the Boss amewapiga block kule kwenye ukurasa wake wa Instagram, sio? Na Diva the Boss kupitia page yake hiyo ya Instagram ameweka option ambayo mtu hawezi kumtagi, na bila shaka ni kutokana na vuguvugu hili la yeye na mashabiki wa mtu mzima Alikiba, mashabiki wengi wakimwagia mvua ya matusi wakimtukana mwanadada Diva the Boss kutokana na kile ambacho ameongea kuhusu ngoma ya In Love ya mtu mzima Otile Brown na featuring Alikiba. Lakini Diva the Boss akaendelea kuweka wazi ya kwamba ye binafsi kwenye ngoma hii anaipa credit mbili tu, au sio? Anaipa credit mbili, lakini kwenye kolabo ya mtu mzima Darassa CMG featuring Alikiba inayofahamika kama Proud of You, anaweka wazi ya kwamba ile anaipa credit 5, akimaanisha kwamba ilikuwa ni ngoma kali. Akaweka wazi mtazamo wake tu kwamba katika kolabo ambazo Alikiba amefanya, ile ya Darassa CMG featuring Alikiba ni kolabo kali sana, lakini kuhusu hii ya Otile featuring Alikiba hajaielewa. Bana, hayo ndo maneno ambayo Diva the Boss aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Ala za Leo pale Clouds Media Group amefunguka kuhusu ngoma hiyo ya mtu mzima Alikiba, kitu ambacho wadau wengi wa muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania wamehisia kwamba Diva the Boss hajafanya kitu kizuri kuiponda ngoma hiyo, au sio? Lakini pia tukirudi kwa msanii BARAKA DA PRINCE, unafahamu ya kwamba ni miongoni mwa msanii mkali aliyekuwa anafanya poa sana miaka ya nyuma kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, na amekuwa na ukimya fulani hivi, na hata akiachia ngoma zake zimekuwa hazifanyi maajabu kama kipindi cha nyuma. So Baraka anaweka wazi ya kwamba baada ya kukaa kimya kwa muda fulani na akawa anasikiliza ngoma za wasanii wengine kutoka kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, na amesema kwamba ngoma zilizotoka zote zilikuwa ni ngoma za makelele, na kama nilivyokuambia before, anawataka wasanii wenzake wakae chini, wajitafakari, watengeneze ngoma ambazo humo ndani zitakuwa zina flavor ya Kitanzania, lakini pia zitakuwa zina ujumbe ndani yake. Una mtazamo gani kuhusiana na haya? Niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Bana, bye bye. See you next time.